Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Mbagala rangi tatu hapa. Tumekuja kuangalia harakati kuelekea katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania, jijini Dar es Salaam. Kazi. Nimekuja hapa Mbagala rangi tatu kuwaona ndugu zangu, washikaji zangu, wadogo zangu ambao wanaitwa STONE BAG BOXING CLUB, ambayo maskani yao hapa hapa Mbagala rangi tatu. Tumekuja kuona jitihada zao na harakati zao, lakini lengo halisi na dhumuni lililoleta huku ni kuelekea pambano lao ambao watakalocheza tarehe 21 litakalofanyika maeneo ya Temeke kule. Itakuwa ni pambano ambalo ni la wazi. Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio coach wa STONE BAG BOXING CLUB hapa Mbagala rangi tatu, ambayo ndio maskani yao, ambaye ndio kocha na trainer mzima na msimamizi mzima wa hii gym, na anaweza kujitambulisha vile vile na akatupa historia yake kwa kifupi katika hii gym yake na aina ya maboksa alionao na harakati zao namna gani anazisimamia na katika kuziendeleza kuhakikisha vijana wanafanya vizuri. Kocha, mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh.
Fresh.
Wewe ndio kocha wa STONE BAG BOXING CLUB.
Yeah, sasa mimi ndo kocha.
Nzuri sana. Una mabondia wangapi katika gym yako?
Pana mabondia 7 ila watatu ndo wanapanda.
Nzuri sana. Vipi kuelekea pambano la tarehe 21, mabondia wangapi ambao wanacheza siku hiyo?
Pale mabondia wangu watakuwa watatu wanaocheza.
Katika uzito gani?
Mmoja Abdalla Selemani anachezea lightweight sawa na kilo 60. Muzailu anachezea kilo 52 flyweight, na huyu Mr. anacheza naye kilo 52 flyweight.
Nzuri sana. Lakini vipi hii fight unaoenda kucheza ni professional au ni amateur?
Hii ni professional boxing.
Professional boxing. Kwa hiyo unacheza mechi na kuhakikisha kabisa matokeo ya mechi yanaingia boxer record moja kwa moja, au sio?
Ni kweli sawa sawa.
Vizuri sana. Inakuwaje? Nimesikia nimepata tetezi, pambano hili ni pambano la wazi, au sio bana? Halina kiingilio, na mabondia wanapata wapi maslahi yao baada ya fight?
Mabondia tumewatengeneza sisi na kuna mazingira tumewekea mazuri tu baada ya pambano. Na ndio maana unakutana na moyo mpaka muda huu tupo hapa tuna train, bado zimebaki siku 3.
Kwa hiyo hili pambano mmeliandaa nyinyi wenyewe.
Hili pambano limeandaliwa na Big Light.
Namfahamu mshikaji na mdau mzuri wa boxing na mmoja wa viongozi kwenye kamishna ya ngumi za kulipwa. Yeye ndio kaandaa hii fight.
Mandayo fight.
Nzuri sana. Una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi, makocha wenzako kama wewe, ili kuboresha kuifanya boxing iweze kuwa na maslahi zaidi?
Cha kuambia makocha wenzangu waliokuwepo ili wajitahidi kuwanyanyua vijana ambao vijana ili wawe waje juu kimchezo. Sababu sasa mchezo wa boxing upo juu. Kwa hiyo sisi kama makocha tukishakuwa tupo tayari kuwa na moyo, kutoa moyo kwa support yao, watakuwa vizuri.
Asante sana kocha. Life Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mmoja wa vijana ambao wapo katika STONE BAG BOXING CLUB hapa Mbagala rangi tatu. Nimeona boxing yake iko fresh sana. Hebu tuweze kusikiliza naye ana kipi cha kutuambia. Mambo vipi?
E bwana poa.
Vipi, hii ni mara yako ya ngapi kucheza professional box?
Hii kusema kweli ni mara yangu ya kwanza kushiriki.
Mara yako ya kwanza.
Yeah.
Lakini kabla hapo ushawahi kucheza ngumi za aina yoyote?
Ndio, nishashiriki kwenye amateur mapambano mengi tu.
Amateur.
Ndio.
Ucheza amateur kama mechi ngapi?
Na mechi kama tatu.
Mechi tatu.
Tatu. Yeah.
Sana. Katika hizo tatu umeshinda ngapi? Umepigwa ngapi? Umedraw ngapi?
Nimeshinda zote.
Nzuri sana. Ushindi wake wa vipi? Ko point au nzuri sana.
Point, point, point.
Bana, vipi unaonaje sasa hivi unaingia kwa professional boxing? Unaye utaimudu kweli? Hii sio amateur.
Kusema kweli nimejipanga vizuri na management yangu iko vizuri pamoja na makocha wangu nimejiandaa vizuri. Na maana nitashiriki fresh.
Kwa hiyo Ijumaa tutaona mchezo mzuri.
Yeah, mtaona mchezo mzuri kabisa.
Tarehe 21.
Tarehe 21.
Umecheza nani?
Sudi Saidi.
Kutoka wapi?
Sudi Saidi kutoka Vingunguti.
Vingunguti.
Yeah.
Kazi unamjua vizuri?
E bwana, mpata vizuri sana. Ajipange.
Ya.
Ajipange kusema kweli. Yeah, litakufa jitu mnyama atabaki. Boxer ndo mnyama siku zote ambaye anajulikana. Lakini jitu ndo linakufa kwenye ringi. Yeah.
Yeye mwenyewe anajua wewe depo.
Yeah, hata elewa muziki ndio sikia mnyama, mnyama ndo sisi wenyewe Mbagala. Yeah.
Nzuri. Kazi kazi.
Bwana, kazi kazi.
Life Fitness. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Nakuaje?
Fresh.
Kazi kazi.
Kazi ile ile.
Hebu tuambie vipi, umejiandaa vipi kwa kuelekea pambano ya tarehe 21?
Nimejiandaa vizuri tena namwambia mpinzani wangu Twalibu Omar popote alipo. Nimejiandaa vizuri na sipigi jeb, napiga huki, napiga namba kati. Hivyo ajiandae vizuri, asinichukulie poa. Mimi mwenyewe namwamini vile vile, nimejiandaa vizuri.
Unajua kwanza unacheza na nani?
Nacheza na Twalibu Omar.
Ushamuona?
Sana, shakutana naye sana kwenye mapambano mengi, nimemtazama, namjua vizuri kuliko hata yeye anavyonijua.
Kwa hiyo una uhakika kwamba unashinda?
Sana kabisa, na uhakika. Na uhakika na mechi ni yangu kabisa.
Vizuri sana. Vipi, unaonaje, hii ni mara yako ya kwanza kucheza professional boxing au ya mara ngapi?
Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Mara yako ya kwanza.
Hey, kabisa.
Kabla ya hapo ushacheza ngumi nyingine?
Hapana, sijacheza ngumi design yoyote. Ndio mchezo wangu wa kwanza wa boxer na ndio nacheza naye mtu wangu wa kwanza kabisa.
Sasa hii mara yako ya kwanza, una uhakika gani jinsi ya kumudu mchezaji unayecheza naye, na una kitu gani ambacho kinakupa imani kwamba wewe utafanya vizuri?
Nishacheza na watu wazuri sana wengi, nishatembea katika gym tofauti tofauti, nishakutana na watu ambao ni wazuri kuliko yeye. Hivyo ajiandae, ila isipokuwa ndio game yangu ya kwanza na naenda kuutambulisha umma.
Life Fitness. Mambo vipi?
Fresh brother.
Nakuaje?
Kama kawa.
Kazi kazi.
Ile.
Vizuri sana. Vipi, hii ni mara yako ya ngapi kucheza boxing?
Hii ni mara yangu ya kwanza ndo na Yeah.
Mara yako ya kwanza. Kabla hapo ushawahi kucheza ngumi za aina yoyote?
Hamna, tulikuwa tunacheza kiaina aina tu za kitaani, yani unajua? Yeah.
Je, unajua unacheza na nani?
Mpinzani namfahamu.
Namfahamu.
Yeah, ila kwa jina kidogo kanipiga chenga, ila kwa sura namfahamu.
Vizuri sana. Vipi, una namna kipi cha kumwambia mpinzani wako, namna na jinsi siku ya tukio nini ategemee kutoka kwako?
Mimi sina cha kumwambia, cha msingi tuombe tudua tufike hiyo siku tuonyeshane show, unajua? Ndio hicho. Sina cha kuongea zaidi ya hicho. Muombe Mungu atujalie tufike salama, tupige show. Yeah.
Life Fitness. Mambo vipi?
Poa.
Jambo.
Jambo.
Mzima.
Mzima.
Niamkie basi.
Shikamo.
Marhaba. Unasoma darasa ngapi?
La sita.
Sita. Una muda gani tangu uanze kucheza boxing?
Ndo kwanza mwaka wa kwanza, yani ndo na miezi.
Mwaka wa kwanza. Vizuri sana. Shuleni unaenda saa ngapi? Unatoka saa ngapi? Mazoezi unapata muda wa kufanya mazoezi saa ngapi?
Mi shule naenda asubuhi saa 12, nikirudi saa 8, saa 10 nipo mazoezini.
Mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 12 au siku nyingine saa 1 tunatoka.
Una kitu gani ambacho kinakuvutia katika boxing mpaka wewe kuingia kwenye boxing?
Mi katika boksi, yani kitu kilichonivutia ngumi. Kujua kupigana ngumi ndio kitu kilichonivutia mpaka mimi nimeenda katika ngumi kwenda kupigana.
Pigana. Unataka kumpiga nani? Lengo lako likishakuvutia unataka umpige nani?
Mi yoyote yule ataka nikalia mbele mimi nampiga.
Yoyote yule.
Yoyote yule.
Unampigia kwa sababu gani?
Kama ushindani tu.
Vizuri sana. Kwa hiyo unapenda kushiriki mashindano ya boxing?
Mimi napenda kushiriki mashindano.
Vipi na kwa hapa Tanzania bondia gani anayekuvutia?
Mi bondia anonivutia hapa, yani seme labda kama Mwakinyo.
Mwakinyo. Mwingine?
Mwingine labda niseme labda Dullah Mbabe au Kiduku.
Vizuri sana. Kwa hiyo siku moja unapenda kuwa kama wao?
Mi siku moja, ipo siku moja na mwenyewe naweza nikaa kama wao au nitakuwa kama wao.
Safi sana. Kwa hiyo unahakikisha kabisa sasa hivi yani kazi kazi ili uwe kama wao.
Mimi nataka yani niwe zaidi yao.
Uwe zaidi yao. Je, kwa upande wa nje ya Tanzania, Ulaya huko nani bondia gani ambaye unaona ukiangalia boxing anakuvutia?
Mayweather ndo alonivutia na mwenyewe kupigana.
Vizuri sana. Safi sana. Okay, vipi kuelekea pambano ya tarehe 21 utacheza?
Tarehe 21? Tarehe 21 mimi nikipangiwa kucheza mimi nacheza fresh tu.
Fresh tu. Lakini mpaka sasa hivi bado hujapata uhakika kama unacheza au cheza.
Mimi mpaka sasa hivi sijapata uhakika kama nacheza au sichezi.
Wewe umejipanga kuhakikisha kabisa kwamba yeyote atakayetokea katika kilo zako unacheza naye, au sio?
Yoyote yule atakayetokea katika kilo zangu mimi naruka naye.
Vipi Mandonga Mtukazi unamjua?
Mandonga Mtukazi namjua.
Namjua, unamuonaje? Yuko poa, unaweza kuruka naye?
Mandonga Mtukazi mimi naweza nikaruka naye fresh tu.
Fresh.
Na dakika 2 achukui. Na dakika 2 achukui.
Asumbui?
Asumbui kabisa ni.
Hata akitokea sasa hivi.
Hata kitokea sasa hivi.
Sasa mimi Mandonga nimekuja naye, yuko kwenye gari langu pale. Ngoja nimuite, vaa glavu zako hizi ucheze naye.
We muite, we muite.
Nimuite?
Eh.
Kitu gani kinakupa imani ucheze Mandonga? Mandonga mtu kazi kazi. Kweli, uogopi?
Mimi kinachofanya nijipe imani. Ngumi yangu nilozijua mimi ndo inanipa imani kama mimi Mandonga dakika yani lisaa mawili ile achukui kwangu mie.
Asante sana. Hongera sana ma. Kwa hiyo tarehe 21 mimi nitakuja.
Poa.
Kocha anakupanga ucheze, hakikisha unashinda.
Poa, mimi nacheza. Mimi nacheza na nitashinda vizuri tu.
Asante sana.
Haya.
Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio meneja wa STONE BAG BOXING CLUB hapa Mbagala Rangi Tatu. Vile vile naye ana machache ya kutueleza ili kuweza kutufahamisha zaidi kiundani zaidi katika lengo na madhumuni la yeye kusimamia boxing katika hii gym yake na kwa hawa vijana wake. Mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Safi tu.
Vipi wewe ndio meneja wa hii gym au sio?
Ya.
Nzuri sana. Hebu tuambie namna gani umejipanga katika kuwasimamia mabondia wako ili waweze kufika katika lengo na zinazostahili.
Tumejipanga, uongozi wote umejipanga kuwasimamia vijana kuanzia ngazi ya huku tupokuwepo mpaka kimataifa zaidi huko.
Nzuri sana. Na umehakikisha kabisa kwamba vijana unawasimamia vizuri, kwa sababu maboksa sasa hivi hawaeleweki. Leo wako hapa, kesho wako kule, wana changamoto zao nyingi.
Tumejipanga na changamoto zote, vijana tumekaa nao chini, tumeelewesha. Kwa hiyo tupo vizuri kwa ajili ya kufanya kazi. Tupo kwa ajili ya kufanya kazi.
Nzuri sana. Kwa sasa una mabondia wangapi waliopo katika gym yako?
Tuna mabondia 6.
6.
Hatutaki kusema mabondia wengi, nataka tuchukue mabondia 6 waje kuwa kama mfano kwa wengine. Usije kukusanya watu wengi alafu wengi wagauna faida. Uchache wenye faida ndo filosofia yetu sisi yani. Uchache wenye faida. Tuna mabondia 6.
Nzuri sana. Nzuri sana. Vizuri, katika hao mabondia 6 kuna ambao wameshacheza fight kidogo, na je, una mpango gani katika kuwaandalia fight?
Ya, katika hao 6 wacheza fight mmoja ndo ana rekodi, alishinda, alicheza mwezi wa pili Chamazi kule. Hao wengine ndo wanaanza tarehe 21 watapanda. Kwa hiyo tunaambia watu waje kuona vipaji vipya kutoka Mbagala. STONE BAG ndo nyumba ya vipaji. Tuna kocha mzuri mzoefu, anawatrain vijana wako moto. Kwa hiyo tunaambia watu tarehe 21 waje Tazara, waje kuangalia vipaji kutoka STONE BAG.
Nzuri sana. Je, una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi?
Ya, wadau wa support mchezo. Mchezo sasa hivi uko vizuri, vijana wanaamka, wanataka mchezo, wanautaka. Kwa hiyo wadau wa support kwa hali na mali, tutafika tunapokutaka.
Life Fitness. Bana, Ilala Tazara pale, viwanja vya Tazara kutakuwa na pambano la wazi ambalo litakalofanyika Ijumaa tarehe 21 kuanzia
Majira ya saa 12 na kuendelea.
Nzuri sana. Bana, karibuni sana wapenzi mbalimbali wa mchezo wa ngumi, wadau mbalimbali, muje mwasapoti vijana, muangalie kazi nzuri za vijana, vipaji vipya, ili muweze kuwasapoti kuangalia ngumi nzuri. Sio kila siku tunaangalia mabondia wale wale, au sio bana? Au sio?
Sasa.
Nikiripoti kutoka hapa STONE BAG BOXING CLUB Mbagala Rangi Tatu, Dragon Kaizu, UKC TV. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.